Sunday school training will be having the following modules. We shall be doing an introduction, which we did back in last December, isn't it? So we did it and we had a welcome message from our church leadership. We also have a purpose and importance of Sunday school. We did it. We had an overview of the training manual. And I'm going also to go through the training manual so that you are able to know what the training manual is all about. And then lastly, as we complete our training, we shall be looking at doctrinal foundations. This means kuna doctrines of every church or every faith. And our church or our denomination has its own faith doctrines. Number two, that is about the statement of faith of the church. The statement of faith, hiyo tutapewa na bishop mwenyewe. Atakuja kuambia what the statement of faith of our church is. And then we shall be doing teaching techniques. So our outline in training starts from there. Teaching techniques. Teaching techniques. You need to understand how you can be able to teach a Sunday school kid. And under this one, we shall be looking at effective communication skills. Can you be able to communicate? What are the best communication skills? We shall also be looking at lesson planning. When you go to the class, you go to the Sunday school room, do you have a lesson plan? And also, are you using visual aids? Visual aids and technology in teaching. Like the way I've done today, we have the technology in place. And I will be introducing you to something that we call robotics, which you can also use in your Sunday school to teach. Then interactive teaching methods. How interactive do you have with your learners? Do you just speak? Kuna mtu akisimama tu na aanze kuongea. Tonge ye. Watu wamelala, yeye bado anaongea tu. That is not an interactive teaching. And our module number 4, we shall be looking at the curriculum. Do you understand our curriculum module? Do you understand it? Under understanding of the curriculum module, we have the overview of the Sunday school curriculum. And then number 2, familiarization with the lesson materials and resources. Familiarization. Lesson materials and resources. And then aligning curriculum with age groups and learning styles. Yesterday I told you about having to break down our Sunday school so that those learners in grades PP1 and 2, then grade 1, 2, 3, then 4, 5, 6, then we have 7, 8, 9. We'll have to have their own curriculum, which we cannot merge our class and teach vile tunafanya. Nani amekaa hapo, we nani, Kesi amekaa hapo. Sasa utateach nini? Kama ni biology ungefunza nini? So kuna watu tu watatu watasikia mambo unasema, lakini the rest hakuna. So we shall be dividing our curriculum into age groups. Then classroom management. How do you manage your class? Creating a positive learning environment. Watu wanakuja class na mambo mengi. Wengine wamecharaswa nyumbani kwa kulamba sukari, wengine wamefukuzwa tu, walilala akasahau ni Sunday school, mama akamgonga na sufuria, anataka kunywa chai akalimwa na sufuria, toka hapa enda Sunday school. Huyo mtoto amekuja. How are you going to create a conducive environment? Number 2, establishing rules and expectations. When you go to a class, you need to establish rules. Then dealing with the discipline issues. Kama jana mtu alitoboa mpira yangu. How do I handle such a person?
Nimwekelee makofi. Aenda nyumbani amefura. Then safety protocols. Na hii ndio inadiliwanga na Kezia. Then we also have child development and psychology. You will be able to learn about how a child grows, how a child develops, understanding the developmental and stages of children. You'll also have to tailor teaching approaches to different age groups. Here we have talked about it. Then recognizing and addressing special needs. Kuna watoto wa special needs, kiwete, macho moja haioni, mikono amelema, miguu hatembei, masikio ni mzito. Yes, those are special needs. Ukimuuliza swali unaona anakuangalia, unashindwa amesikia. Kama akina Mario, shindwa amesikia. Then number 7, spiritual growth and mentorship. Spiritual growth and mentorship. What we are doing here is to grow spiritually. Personal spiritual development for teachers. Wewe kama mwalimu wa Sunday school, you need to develop. Then building relationship with the students. As you grow spiritually, then you are also helping your learners to grow with you. And as you do that, you are also building relationship with the students. Providing mentorship and pastoral care. Mentorship ni kitu kizuri. Mentorship, you work with this person, you move with this person, you feel this person. Tulisema kuna empathy na sympathy. And number 8, we shall have practical tips and resources. Practical tips and resources. Time management tips for teachers. How do you manage time? Like today watu wamechelewa kabisa. Wamechelewa, mimi nikiwemo. How do we manage our time? Suggestions for involving parents in their children's spiritual education. Mzazi wako anahusikaje katika mtoto, okay, wewe kukua kiroho? Wewe mwenyewe nao utasaidiaje yule mzazi mwingine kuhakikisha mtoto wake ana grow spiritually? Then recommended reading and online resources. Nitawapa baadaye online resources that you can refer, you can check, na materials zingine mtapewa za kusomea when you are away or in their homes. Number 9, we shall be doing evaluation and feedback. Evaluation and feedback. Evaluation ni kupima watoto wako walisikia. Mnakumbuka when we are doing this, people had their own mentees. Mentees ni yule mtu mwenye wewe una mentor. Wewe ni coach na huyu ni coach. Wewe ni coach na huyu ni coach. So unamcoach kujua Mungu ni nani. Vile tu coach anaweza kucoach kucheza mpira, pia wewe kama mwalimu wa Sunday school, you are coaching this Sunday school learner kujua Mungu ni nani. And that coaching comes in as a mentorship program. So evaluation, utauliza mtoto wako mwenye una coach, did you understand this? And if you did, show me how you understood it. Like when we are using games in our class, kama Sunday, watu wamedevelop. Wakati niliingia hii Sunday school, ungeambia mtu hata fanya act yoyote kwa Biblia, kwanza wanashindwa, unawaambia. But right now, with your help kama walimu, we can see they are doing. Penye mnakutana nao mnaambia act ni kufanya hii, mnafanya hii, we can see it na inafanyika vizuri sana. If people, pupils or our students can act out a scene in the Bible, hii evaluation iko sawa. Unaweza jipigia makofi, we unafanya kazi, jiswagie makofi. Yes, you are doing work. Msijione tu hivi, teaching ni ngumu, mnatutusingi tu hivi vinakula mshahara.
Sasa wewe ndio unafundisha yako. Alafu mnasema sisi walimu Mungu ndiye atatulipa. Sasa nyinyi fanyeni kazi, Mungu atawalipa. Siku mtakufa ndio mtaenda kila mtu yake, kila mtu yake. Ukiwa kwa kaburi ndio unaletewa, ulifanya kazi nzuri, shika milioni kama umelala kwa kaburi. Okay. Continuous improvement strategies tutakuwa nazo, but hizo zitakuwa ni zako sasa wewe mwenyewe. Continuous improvement strategy. Utafanyaje ndio ukuwe bora zaidi? Utaendelea na certificate mpaka tukuzike, ama utaenda uchukue degree, uende kwa shule ingine inafunza degree, ama uendelee hapa kama degree itakuwa usonge nayo, ama utaenda kwingine. That is now continuous improvement. Na mtu mwenye improve, he is as useless as someone who doesn't have followers. And somebody said, if you stop reading, then stop leading. Hiyo Mkikuyu hawezi sema. Eh? Semako statement nimesema. If you stop reading, stop leading. Hiyo kwa Mkikuyu ni sehemu tu. Sababu atasema if you stop leading, stop leading. Lakini Mluya anajua kutamka hii maneno, anasema stop reading, stop leading. Yeah. Ukikataa kusoma, wacha kuongoza. And that will be a conclusion of our training. But tutakuwa na final words of encouragement and appreciation wakati tunawakabidhi vyeti, tunawapatia certificates, tunawavalisha yale magwanda, mkigraduate, mkitolea ama macho ya graduates, tukiwaita graduates. Watu wakipiga vigeregere na kula mchele. Lastly, tutajiweka commitment to ongoing support and development for Sunday school teachers. Kutakuwa na ile kuongeleshana tukizidi kwa hata ukiwa umeitwa ng'ambo. Mliona jana juzi watu wakiajiriwa kazi kwenda Qatar ati kufanya kazi huko. Hata sisi tutapeleka makaratasi yetu ya mwalimu wa Sunday school. Wakiita watu na wewe unaenda unasema, hata mimi nimetrain kwa mwalimu wa Sunday school, naenda Qatar kufundisha Sunday school ya Qatar. Na ukiwa huko kwa ndege unajipiga selfie na unatutumia. That is what we shall be doing.